Alafu mna hali inayofanana. Hebu sogea juu. Sogea hapa. Ndani yako naona roho ya kukata tamaa, na kwa huyu naona roho ya kukata tamaa. Nasema uongo kwako? Nasema uongo kwako?
Kweli.
Mnakata tamaa.
Naomba Mungu wiki namwambia Mungu naomba tu nichukue, nimechoka kutangatanga.
Ehe. Mwambie Mungu
Naomba tu nichukue, nimechoka kutangatanga.
akuchukueje?
Aniue niondoke. Wakati nimekaa gari likaja, mimi sijui kama gari likaja kupiga honi hapo.
Ufe. Ehe.
Akaniuliza kuna matatizo yapi? Nikamwambia ni mengi tu, wiki yote ya shida kwangu, kwa mtoto shule kwangu, naona roho mauti kila wakati. Sasa sijui hata nifanyeje, nikienda shule naambiwa hivi, nikirudi nyumbani.
Umeona kitu hicho? Usio kasema huyu nilimtabiria na mtabiria tena. Hilo ni kosa. Shetani kila siku anapandikiza. Kila siku anafanya. Naweza nikakuombea leo, kesho. Uoni jamaa alishinda usiku, asubuhi watu wanapanga mpango wa kumuua. Akapata nabii anaitwa Mjomba akamsaidia. Sasa hii ukienda kwenye kanisa lingine akiombewa huyu anaenda, lakini ili tatizo lijulikane lazima kuwe na mtu anayeona. Sema amina.
Amen.
Alikuwa yuko tayari kugongwa na gari afe. Na anasema gari lilimpitia kwa chini. Wewe yani ulipanga kabisa ufe tu.
Ndio.
Kabisa.
Na jana usiku wakati tunaingia kwenye maombi, mimi nashukuru tu nikaona malaika akashuka akasema mkono wangu wa kulia.
Ehe. Ehe.
Mimi sikujua chochote, lakini usiku hali ilikuwa mbaya.
Mhm.
Hapa hakuna network, huku mdomo mzito, tumbo limevimba, silali usingizi.
Mm. Mhm. Mm.
Akatokea malaika akaniambia je, nafsi kuna neno aliniambia, akaniambia maana nilikesha naye kuanzia saa 6 hadi saa 10 wakati hali mbaya.
Mm. Ndio.
Alipoondoka tu yeye, basi nikaanza kujisikia vizuri, lakini hali yangu ilikuwa ni mbaya, ni mbaya sana.
Mm. Wewe uliazimia kabisa kufa kwa sababu ya kukata tamaa, uone mambo yanaendaje.
Niliongea mwenyewe.
Uliyaongea. Na ukaenda barabarani au sehemu gani kwa ajili ya kuomba?
Nilikuwa napita natoka shuleni kwa mtoto, maana mtoto kachaguliwa kwenye watoto wenye vipaji maalum.
Ukasema tu bora nigongwe na gari. Ndio.
Yuko science na English na hisabati.
Ehe. Mhm.
Kwa vifaa vingi vinahitajika.
Ndio.
Kila anayempigia simu nikimaliza nakata kwa sababu vifaa vyenyewe hela ni nyingi sana.
Sikia nikwambie. Wewe unakata tamaa kwa sababu unahitaji kazi. Eh? Eh? Eh?
Ndio.
Wewe unakata tamaa kwa sababu hivyo huna kazi, mtoto anahitaji nini na nini. Hao watu wana hali inayofanana. Lakini sikia, kukata tamaa. Ngoja kwanza nikwambie. Biblia inasemaje kwenye kitabu cha Luka 10, 10 na 10, 14, 10 na 10 na 18 mstari wa kwanza inasemaje? Wasomaji wa Biblia, uniambie. Unasema imewapasa kumwomba Mungu siku zote bila kukata tamaa. Kwa hiyo kukata tamaa ni kitendo cha kusema sitaki kuomba tena, mwisho wangu hapo. Kwa hiyo hiyo roho kwanza ya kujiua ya shetani nataka niichomoe. Wewe roho ya mauti, sema afi. Sema roho ya mauti. Huyu afi. Yaani neno liliohubiri leo ina maana ya kuwasaidia watu wengi. Mauti. Toka mauti kwa damu ya Yesu, mauti kwa damu ya Yesu, mauti kwa damu ya Yesu. Haga huyu. Huyu. Wewe nani? Unaenda kumuua huyu. Kemia. Tokea hapa kwa damu ya Yesu. Who are you? Na kwa nini unataka kumuua? Wewe nani?
Nyota yake, nyota yake.
Eh? Nyota yake na nini?
Mima,
Nyota yake na nini?
nyota yake ina kila kitu.
Ina nini nyota yake?
Biashara, mtoto.
Mko wangapi? Mko wangapi? Mko watatu.
Nilikuwa na dada yake wa posta.
Dada yako wa posta. Nani mwingine?
Dadake na mama yake.
Eh? Na mama yake nani mwingine?
Na kaka yake wa kwanza.
Na kakake.
Kwa mko watatu mnataka kumuua. Hebu mtu mmoja aseme afi kwa damu ya Yesu.
Hafi kwa damu ya Yesu.
Say in voice, afi kwa damu ya Yesu.
Hafi kwa damu ya Yesu.
Sema haleluya.
Haleluya.
Afi.
Hafi kwa damu ya Yesu.
Tumesema afi.
Hafi kwa damu ya Yesu.
Tumemshindwa, usiku alikuwa malaika.